Wenye haki wako hapa. Dada njoo. Wewe uliyekaa umevaa kikoti njoo. Njoo hapa nizungumze nawe kidogo. Weka mkono kwenye tumbo lako. Naziona siku zako zimekaribia sana. Lakini naona vita mbele yako kwenye eneo lako la kujifungua. Hiyo mimba ulionayo imekuwa ya vita vingi na imesababisha vita mpaka kwenye eneo la ndoa. Una furaha kabisa. Some kind of kama upepo unaovuma unaokupa kutokuelewa nini kinachoendelea. Na kuona umekuwa kwenye frustration nyingi. Nataka niifute hii vita. Yesu, nakemea operation kwenye ile tumbo in mighty name of Jesus. Mungu anakuondolea mateso. Msiba wako Mungu ameuondoa. Haleluya. Baba, ninaomba uwape kuelewa neno hili ulilonipa niseme nao leo. Asitoke mtu hapa kama alivyoingia. Kafanye jambo jipya katika maisha yao. Katika jina la Yesu Kristo. Roho yoyote iliyo kinyume na mapenzi yako ndani yao ninaikemea. Natamka uzima, natamka kufadhiliwa, natamka kutendewa mema katika jina la Yesu Kristo. Amen. Yoeli 2:23 anasema, furahini basi enyi wana wa Sayuni. Naposema wana wa Sayuni nazungumza habari zako. Mkamfurahie Bwana Mungu wenu, kwa kuwa yeye huwapa ninyi mvua ya masika na kipimo cha haki, kwa kipimo cha haki, naye huwanyeshea mvua, mvua ya masika na mvua ya vuli kama kwanza. Anaposema kama kwanza, maana yake kwa sasa kuna vitu vimeharibika, havipo kama ilivyokuwa kwanza. Kuna namna matarajio yameharibika. Kuna namna amani ya kweli iliyokuwepo imeondoka, haipo kama kwanza. Kuna namna uchumi umeharibika, vitu vimeharibika haribika, vimepigwa pigwa, sio kama kwanza. Kuna namna ulikuwa umestawi, lakini leo kunaonekana vitu kunyauka, hali yako si kama kwanza. Sasa Mungu anazungumza na wewe mchana wa leo, anasema ukafurahi wewe binti Sayuni, wewe mwana wa nyumba ya agano, ukamfurahie Bwana Mungu wako, kwa kuwa yeye huwapa au atakupa wewe mvua ya masika kwa kipimo cha haki. Anaposema mvua ya masika, anatamka habari za baraka, anatamka habari za kuneemeshwa, anatamka habari za kutendewa mambo unayoyahitaji, anatamka habari za kujibiwa maombi uliyomuomba kwa muda mrefu. Anasema naye huonyeshea mvua, mvua ya masika na mvua ya vuli kama kwanza, kama kwanza, kama alivyoonekana mwanzo ule zamani zile, ndivyo atakavyoanza kuonekana wakati huu sasa. Anasema na sakafu. Anaposema sakafu, ana maana ya mahali pa kuhifadhia, mahali pa ghala yako. Ikiwa ni kwenye benki yako, hiyo ni sakafu yako. Ikiwa ni nyumbani kwako, kwenye eneo unaloweka chakula kule store, hapo ndipo palipo na sakafu yako ya kuweka chakula. Anasema na sakafu za kupepetea zitajaa ngano, na mashinikizo yatafurika kwa divai na nini na mafuta. Sikiliza, na kutangazia mchana wa leo, kwa kuwa mimi ni nabii, aishivyo Mungu wangu, wewe uliyefukuzwa kazi, na kutangazia kupata kazi mchana wa leo.
Amen.
Aishivyo Mungu wangu, wewe uliye na haja ya kupata cheo, natangaza cheo kipya katika jina la Yesu kwenye eneo lako la kazi.
Amen.
Natangaza mchana wa leo, aishivyo Mungu wangu, ninasimama mbele zake. Wewe usiye na kibali, kuna watu wanapigana na wewe, nakupa macho yako yaone wanaopigana na wewe, waanguke, waanguke mmoja baada ya mwingine. Macho yako yashuhudie adui zako wakipigwa mbele ya macho yako, wale waliokutesa waanguke, waaibike, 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 wauone ukuu wa Mungu wako.
Amen. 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 Yes. Yes.
Mchana wa leo natangaza thamani yako iliyopotea inarudi tena.
Amen.
Natangaza mchana wa leo kibali chako kilichopotea kinarudi tena.
Amen.
Mchana wa leo natangaza hiyo familia isiyo na amani, amani irejee.
Amen.
Narudisha kila kitu chako kilichoibiwa, narudisha kila thamani yako iliyoibiwa, narudisha kila heshima yako iliyopotea, narudisha kila kazi ya mikono yako inayoharibiwa.
Yes. Amen. Amen.
Natamka leo ifanikiwe kila kazi ya mikono yako, maisha yako yajengeke, aibu iwe mbali na wewe. Wewe ni mbarikiwa, wewe ni mtu mkuu sana, wewe ni kiongozi wa watu, wewe ni kichwa kila mahali utakapokuwa, wewe ni mtu wa kusaidia wengine na wala sio wa kusaidiwa.
Amen. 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 Amen.
Wewe ni mtu mwenye kila unachohitaji kwa wakati utakipata.
Amen.
Naona Mungu akirekebisha mambo fulani. Naona vitu vilivyokuwa vikianza kuachiliwa mahali fulani. Naona vitu vilivyokuwa mbali na wewe vikianza kurejeshwa. Naona Mungu akitenda mambo mapya. Naona ukitiwa kazi, umesubiri kazi kwa muda mrefu, walifunga kazi yako, waliosema utaolewa, naona wakipigwa, naona wakipigwa, naona wakipigwa, naona wakipigwa, naona wakipigwa, wanaachilia, wanaachilia, wanaachilia heshima yako. Yes, yes, yes. Naona wakipigwa, naona wakipigwa, naona wakipigwa. Endelea, omba, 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 omba.